Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story anafukua makaburi.
Sana. Kwa yaani unajua ni mtu wa kupita, anapita kwa Chibu, anapita kwa Harmonize, anapita kwa Alikiba, anapita kwa nani?
Yaani ni kama vile fisi natafuta natafuta mbuzi.
Yaani Ni zaidi ya spy, yani ni international spy. Yaani au ni spy wa sayari na sayari. Wakisema international maana yake ni nchi tu. Sasa huyu ni wa sayari moja, sayari nyingine, sayari. Yaani ni hatari. Karima Story ni mtu wa kutembea kila sehemu. Hamu kafanya nini leo? Alikiba kafanya nini? Nini? Ah, ni hatari sana of course.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba jana bwana Diamond Platnumz na Zuchu wameachia ngoma mbili. Sasa kwa upande mwingine, upande wa pili kukawa kumetoka bonge la jibu la hatari upande wa Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara.
Sana. Mtwara Boy.
Sasa jamani, tunafahamu kabisa kwamba watu wengi walikuwa wanasema Diamond kafanya hivyo kwa lengo la kumshusha Harmonize Konde Boy kwenye ile ngoma yake ambayo yani kwenye ile ngoma ya kijana wake Country Wiz, Country Boy, au sio?
Okay. Kwenye Okay, ambayo ni Country Boy. Yeah.
So baada ya ile ngoma kutoka, Diamond akatoa ngoma mbili mfululizo.
Okay.
Na ikumbukwe kipindi hicho pia bado Diamond alikuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kuanzia trending namba 1 mpaka namba 4 alikuwa ni Diamond peke yake.
Mpaka namba 4
So akaamua kufanya hivyo kwa lengo la kuja pia kuendelea kukaa trending. Anataka hata namba 1 mpaka namba 10 iwe ni Wasafi tu.
Wewe ni Wasafi.
Sasa hivi ukiingia kwenye YouTube, Lava Lava na RJ the DJ Romy Jones, ngoma yao ndo nambari 1.
Na Okay. Ile Sex Mama.
Litawachoma imeingia namba 2.
Ah, hatari sana.
Hatari sana. Hadi sasa hivi Litawachoma si video, ni audio.
Ni audio.
Lakini na one day 595,000 ni audio.
Ni hatari sana.
Laki tano na elfu tisini Lakini ukiangalia hapa Lava Lava ana siku 4 700,000.
na tano. Da. Huyu hapa na one day.
Na ni video.
Na video.
Namba 3 ni Rayvanny Vanny Boy. Namba 4 ni Mbosso. Namba 5 ndo Country Wiz. Namba 6 Diamond. La ambaye yani hapa ni Zuchu sasa, ambayo ni familia ya Diamond.
Zuchu, yeah. Okay.
Namba 7 ni Diamond. Namba 8, yani namba 7 ni Diamond, ngoma ambayo inaitwa Cheche.
Ile ambayo ni ya pili sasa kutoka.
Ya pili kutoka.
Okay.
Ambapo yenyewe ina masaa 17 watu 268,000.
Nane.
Unaona 268,000, lakini ina masaa 17. Huyu Harmonize yeye ana one day.
Yeah.
Huyu Country Wiz pamoja na kijana wa Harmonize yeye ana one day ambapo ana 300,000.
Ni 13,000.
Huyu anashushwa.
Anashushwa maanake huyu hapa yeye ana kwa leo atafikia siku ya pili. Maana itoka juzi ile.
Country Wiz ya.
Country Wiz ya.
Lakini Diamond ndio kwanza na masaa 17.
Masaa 17, okay.
Ukiangalia hapo namba ngapi? Namba 8 bado ni Queen Darleen.
Queen Darleen.
Ni Wasafi.
Wasafi.
Kwa lengo la Diamond alikuwa anataka namba 1 mpaka namba 10 awepo yeye.
Wewe ni Wasafi tu.
Wewe ni Wasafi tu. Sasa Sasa Harmonize baada ya kuona hivyo akaposti bonge la emoji linacheka sana.
Okay.
Nimesema kumbe hao watu nawaumiza vichwa sana.
Tumewatikisa.
Nawaumiza vichwa sana.
Okay, kwa maana yake nimewashtua wakabidi wa paniki washushe magoma mengine. Aisee.
Harmonize akaposti moja emoji ambayo inacheka sana na akasema kwamba otea Harmonize anamcheka nani?
Mbona mambo ni hatari? Huyo ni kali huyo.
Huyo ni Karima Story huyo. Anasema kwamba jamani oteeni.
Okay.
Harmonize anamcheka nani? Hizi timu mbili hizi one day zitakuja kuuana.
Watakuja waweke bato hata ya kupigana. Basi sasa nyie Konde Gang WCB tutafute tuendeni uwanjani tukapigane.
Inabidi tuwatafutie,
Atakayeshindwa yeye itawagonga ile Harmonize.
Naweza tutamgonga moja.
Harmonize ni jeshi itagonga mtu. Ni hatari sana.
Anasema kwamba hizi timu mbili hizi one day zitauana. Jana Konde Music wameachia ngoma, leo Diamond kawazima.
Da. Na of course kawazima. Yaani ukiangalia ni kawazima kiukweli. Yaani kifupi ni kwamba zile ni audio, je ingekuwa ni video. Na wao wameachia video, lakini audio zinaenda kwa zidi wale washikaji, wale wa kina Country Wiz na Harmonize. Ni hatari sana ya mambo sasa hivi.
Mziki ndiko ulikofika. Mziki asili, unajua ashaye kusema kwamba Harmonize siku hizi mziki wetu unapimwa kwa views YouTube. Umeona? Kwa hiyo mziki wetu unapimwa kwa views YouTube. Kwa hiyo mtu akiwa na nanili wengi ndo anatembea, lakini hapa ngoma imewekwa kwenye akaunti ya Zuchu, sio kwa Chibu. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba anaweza kusema kwamba mwenye subscribers wengi ndo atakuwa ngoma yake itatembea, lakini hapa kaweka ina anasub kama 300,000 sasa hivi.
200,000. 300,000, eh?
Yeah, ana kama 300,000. Kwa hiyo maana yake na zimetembea kwa ukubwa au kwa sababu ya uwepo wa Chibu hatujui.
Hapo ndo utasikia msanii mmoja, wimbo mmoja, akaunti yake hajashirikishwa. Walikuwa wanasema wimbo wako mwenyewe, umesimama mwenyewe, akaunti yako mwenyewe, namba moja yako mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe. Mwenyewe. Hicho ni kipindi Harmonize ametoa One Night Stand akiwa na Ibra, Ibra ni Ibra amemshirikisha Harmonize. Alafu wimbo ukiwa kwenye akaunti ya Harmonize.
Alafu Zuchu
Alafu Zuchu akasimama peke yake kwenye akaunti yake
Akaapa akaweka kwenye akaunti yake. Alafu Diamond anasema kwamba akaunti yako mwenyewe, wimbo wako mwenyewe, hujamshirikisha mwenyewe mtu mwingine, uko namba moja mwenyewe.
mwenyewe. Kwa madongo jamani.
Ambako Ibra yeye ni Ibra na Harmonize, akaunti sio yake na ameshushwa.
Na Harmonize. Bai, ikawa ni hatari. Madongo aga yaishi.
Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Kwanza wanasema kwamba kinachofuata wasanii wa Konde Gang watapoteana kama Rich Mavoko alivyopotea na EP yake, hata eleweki alitoa nini?
Ile nini minte.
Mintep ile
Sima, alafu amekaa kimya. Yaani unajua msanii kweli ya unajua msanii bana, zile hata kama umeshatoa ngoma basi uendelee kuonekana, leo upo hivi, leo umenunua hata nini kiatu umeposti, umenunua hata tai la gari umeposti, new car, maandalizi ya gari mpya, watu waendelee kukufuatilia, sema Rich Mavoko yupo, Rich Mavoko anafanya kitu chochote muda wote na
anatakiwa awe na matukio. Posti hata tunakojoa.
fanya tukio lolote uendelee. Sasa watu wako umetoa minte, ameshakaa kimya na ameshatoka kwenye trending tab, asiba tu haonekani. Kwa tunaanza kujiuliza asili jamaa yuko wapi tena, au ndio tena anaweza kaenda tena jumla tena akakaa tena miezi hata 7 ndo akarudi. Kwa hiyo msanii kidogo tulikuwa tunafanya matukio. Ndio maana hata kina Harmonize wanajitahidi kila siku afanye tukio lolote. Atoe hata kidongo chochote. Yaani kama Rich Mavoko tena angekuwa anatembea na upepo akina Chibu. Angekuwa hata anatoa hata dongo lolote, hata kule upande wa pili, yani kama vile watu waanze kusema kama vile anawalenga akina Nasibu, kama vile anawalenga akina Rayvanny, kama yani kapita kakaa pale naye anajua techniques. Sasa Harmonize maana ana mbinu za kijeshi nyingi au kwa sababu yeye ni jeshi.
Yaani kwa sababu yeye ni jeshi, kwamba jeshi lazima liwe na mbinu za kijeshi.
Liwe na mbinu za kijeshi nyingi. Ndio maana huyu jamaa yeye anajua kujibrand kiukweli. Harmonize mimi namkubali. Yaani mtu ambaye anajua kujibrand, kujitengeneza, kama nikifanya hivi taongelewa. Nikifanya hivi taongelewa. Nikiposti niko hivi taongelewa. Kwa hiyo na wakina Rich Mavoko wafanye vile ili wasisahaulike, kwa sababu basi kama ngoma yako isipofika ikishatoka trending tab iliingia na imetoka. Kwa angeendelea si kujibrand hivyo hivyo na kufuata tukio moja kubwa sana, akasema WCB afa akatuma tu WCB afa akaweka emoji la kucheka sana. Watu wangemuongelea mwezi mzima, unaandika tu WCB afu unaweka emoji ya kucheka mno, waanza kuongelea huyu jamaa vipi huyu, huyu vipi huyu, umeona? Lakini yeye ndio hivyo, anatoa ngoma anatulia. Anasema nani, anakwambia ni fundi wa muziki Mwijaku. Anasema yule dogo ni fundi wa muziki Tanzania nzima, yeye ndo Messi. Huyo ndo Messi wa muziki.
Kweli kweli.
Sasa Messi wa ya yeah, alivyokuwa ameingia pale ile mintep yake anafanya launching, angetembea na ule upepo mwanzo mwisho, na watu walikuwa wamesha miss wamempokea.
Yaani watu walimpamba, alafu yeye akaacha kujipamba.
Yeye angetembea na ule upepo mwanzo mwisho mpaka anakuja hatua
Kwamba jamaa karudi kweli bwana. Matukio kama yote.
Kama yote unaweka emoji na cheka, afu unaposti hata nyumba ya WCB moja.
Umelala hata ndani, hata si ni ule mpenzi wake nani yule? Lulu Diva.
Yep.
Anachukua video, anaposti.
Yeah. Unaposti, yaani fanya vyovyote, hata kama TCL akiukamata ukatoa fine.
Hiyo ni story pia.
Yenyewe ni story hiyo, amefungiwa sababu ameonekana. We fanya lolote tu ongelewe.
Bana, usanii wetu bana ndo asifu uko hivyo.
Au kusema ukae kimya si unapotea, watu watakuwa wanakusikiza kwa hata magazeti yanaweza kuandika.
Unapotea.
Magazeti wanataka kitu kipya. Gazeti inataka kuona Diamond kafungiwa, Diamond kaenda kampiga makofi Baba Levo, kumbe ni uongo. Mambo yanaenda hivyo.
Good.
Sasa wewe ukikaa kimya hivyo ndugu yangu, haipendezi.
Haipendezi. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.